Bwana, kwenye PTVTanzania leo tunaye hapa Zai Kijiwe Nongwa. Zai Kijiwe Nongwa, habari ya saizi?
Habari safi.
Shwari.
Kama unavyoona jua jingi, joto limezidi.
Madili yamekuwa ni mengi sana kwako, kuna siri gani?
Madili kwa jamani, madili sio mengi, madili tu ni machache tu.
Madili hayo.
Machache tu jamani. Sema ndio hivyo, unajua kila mtu ana wakati wake. Mwenyezi Mungu anampa mtu anapopataka. Ukiona kama vidili vinakuja basi Mwenyezi Mungu kaona anipe Kijiwe Nongwa na mie.
Ulienda kwa mganga gani bwana Kabusti?
Yaani ukiona mimi nakwenda kwa mganga naenda kumroga bwana, siendi kwa ajili ya kazi, kwa sababu kazi namwamini Mwenyezi Mungu ndo alonipa.
Unasema?
Ukiona nakwenda kwa mganga naenda kumroga bwana wangu, akayaturie, hatue hela kula vizuri, kama alizoea kurudi asubuhi basi apunguzie muda hadi saa 6 hivi. Lakini sio ndio kwa mganga nikasema kwa ajili ya kazi, ndugu yangu, hapana. Kwa hilo bado sijalipata.
Kwa hiyo ukiona unanyanyua miguu yako unaenda kwa mganga, lengo ni kumloga bwana wako.
Ehe, au kujiangalia vipi hapa kuna mtu anachezea nyumbani kwangu hivyo.
Kwenda kuangalia kwenye kioo kinasemaje?
Vipi mwa sielewi nyumbani kwangu, sielewi habari inakuwa tofauti tofauti. Watoto vyo mama vya jioni na vya usiku haviishi. Hapo ndo ninakwenda.
Kwenda kucheki hali ya hewa.
Kwenda kuangalia jamani, kwani kuna nini kikubwa cha wanazengo kinachowakosti? Hapo ndo ninapokwenda.
Mbona naona mawingu hapa, ngoja niende kidogo.
Maana kuna muda kabisa unaona kabisa nyumba yako kuna mtu anaichezea.
We.
Yaani unaiona kabisa huwezi nyumba haina nuru, nyumba haina riziki. Hapo sasa ndo napokwenda. Lakini swala la kazi na namka usiku wa manane naomba Mwenyezi Mungu nipe riziki. Sababu wewe ndio umenipa.
Ulienda kwa mganga wa aina gani ili kumshika mmeo?
Waganga wapo aina nyingi. Waganga kama watu wenye elimu. Kuna mtu alosomea hesabu, kuna mtu alosomea sayansi na wenyewe hivyo. Kwa kuna watu wa kutoa majini, kuna mganga wa kujua dawa za mapenzi, kuna mganga wa shakilizi, kuna kila aina. Kwa hiyo mimi wa kwangu nilomlenga wa mahabati.
Kwa hiyo ulienda kwa mganga ambaye yani yeye unataka mahaba tu kwa mmeo.
Mahaba tu. Hayo mengine mimi tena nimeona hayana.
Uligundua kwamba mmeo hana mahaba ukaamua kwenda kwa mganga?
Hapana, nilichogundua kwamba mwanamume wangu alikuwa na mtu mwenye mahaba yake na bado anayo. Lakini unajua hakuna kitu kibaya kama marafiki. Marafiki ndio wanakomesha mapenzi ya watu. Kisha umependana na mwanamume wako, anatokea rafiki, vishawishi, inakuwaje, ukitoka kazini urudi nyumbani kwako mapema, mambo kibao, atamtia vishawishi, mama mpira siku hamna mpira atakwambia danganya kwa mkeo. Sasa watu kama sisi wenye machare zetu, unapomuona mume kidogo anaanza kutoka kwenye game, unatakiwa haraka sana umuwahi. Na wale marafiki wanafiki wanafiki, fasta uchue majina yao, wapige mfakaraka.
Farakano yani waondoke.
Ghafla tunasikia rafiki yule cha umbea anamwambia sasa hii salama basi. Yaani unatenganisha na wanafiki.
Kwa hiyo kumbe kuna marafiki ambao huenda wakanyang'anya waume za watu.
Sio kunyang'anya, yani wanaharibu wanaume za watu, wanaume wengi, yani sio wanawake, wanaume kwa wanaume wanapotosha wanaume wenzao kwa sababu mabachera, hawajui thamani ya mke, hawajui thamani ya mwanamke, wala hawajui thamani ya kula nyumbani. Wale ambao wao, unaona kuna wanaume sasa hivi wamezoea kuishi mageto tu. Atakuwa na uchungu na mwanamke wa mtu. Kwa anapotosha mwanamume mwenzie. Sasa wale ndio tunawakomesha wale. Tunatafuta mbuyu mkubwa, tunawafunga majina yao, wakimwona kama amemuona sio muona mtu gani watakavyomheshimu.
Kwa hiyo shemeji yangu ambaye ni mume wako ameshafahamu kabisa kwamba hapa anahisi kama amefanyiwa jambo.
Mimi mama yangu sijali hata kidogo, kwa sababu kuna dawa nyingine lazima afanye, kuna nyingine ni ngumu. Kwa lazima ufanye hata akiwa anaona.
Kwa hiyo mmeo anajua kabisa kwamba umemwendea kwa mganga.
Ana yaani vile vitendo si mwambie kama mimi, lakini kuna vitu lazima avijue. Sababu sometimes unatoka umluke. Sasa mtu kakaa ukumbini umluke kama vile unaruka makida makida, sasa atashtuka. Kwa hiyo unamluka mara kwanza mara pili, akikuza ambash
Unamluka mara ya kwanza mara ya pili.
Unamaliza dawa zako. Vipi unaambia tulia. Nafanya yangu.
Kwa hiyo kumbe mtu akiwa amekaa halafu kamruka kuna namna moja ama nyingine.
Inategemea dawa aliyoifanya mie, sio kila mtu anarukwa. Tamgeuza simba bure mwenzio. Sio kila dawa kuruka.
Unamluka mmeo.
Unamluka unamnuia pale baba huyu atulie kama anafukuruka ukae chini unisikilize mimi Zai Kijiwe Nongwa anachokiongea. Baba maneno kibao unamaliza. Kazi ya kufua mwanamume anafua, mwanamke anafua, unanuia zote hizo. Mnasaidiana.
Kwa hiyo mume wako anafua nguo.
Anafua yeye, vyombo simwosheshi. Lakini fua. Anafua ndugu yangu, anafua nguo zangu za watoto zote anafua.
Ni aibu kwa majirani.
Kufua jamani aibu. Hapo hajaosheshwa vyombo hapo. Kufua jambo la kawaida.
Sisi kwetu asili yetu Tanga huko, wanaume wanafua na kuna nazi, wanaosha kawaida tu jamani, wanaume tu huko wanapeana ujinga tu.
Huoni kwamba kumfanyisha kazi za ndani mme wako kama ni aibu hivi? Wengi wanakuona Zai kama mganga wako ni mbaya hivi.
Mimi sioni aibu kwa sababu naona yangu ananiendea. Nione aibu kwa sababu gani wakati yangu ananiendea ndugu yangu? Uone aibu labda mimi sione aibu. Mamake mzazi kwa kijijini, babake mzazi kwa mjini, namuogopa nani mimi? Au tu mijombo.
Wanaume wenzake wanasemaje wanapokuwa wanaona mme wako anaosha vyombo na anafua nguo zako?
Wanamsifia, wanaambia shemeji umepata mume bora, mke mwenye mume mwenye kazi. Wananisifia kweli marafiki zake, kwamba shemeji kweli kaka yetu anakupenda. Naambia yeye hapa naomba Mwenyezi Mungu afagie hadi uwanja. Sio ashie tu kuosha vyombo na kuni, kwa sababu vyombo anaosha ndani, hataki yeye anataka mimi sisi kuosha mke wangu nje. Ila ni mahaba tu.
Kwa hiyo mme wako anaosha vyombo ndani.
Anamwokea brashi lake anakosha vya tena anajua kuosha vyombo, anasugua sufuria tayari.
Ni kabila gani huyo mwanaume?
Ni kabila ni Mgogo na Mrangi.
Mgogo na Mrangi.
Kabila logumu kufanya kazi lakini kwangu wanafanya.
We, kwa hiyo mme wako amenasa.
Sio amenasa, yani nimempa majukumu yake atambue anapotoka. Kuna wengine wanatoka kazini mapema saa 10, saa 10 aenda kupuyanga huko anakuja kutana mabalaa kama mwisho wa mwaka kuna mijini imeachiwa huko, unamkuta bwana midamu ya masikio inamtoka njia panda, yani bora zake nyumbani afanye kazi zake za nyumbani, aoge, alale, angalie tamthilia hivyo.
Anajuta kukuoa.
Kuna siku ashaniambia najuta, lakini nimwambia mwanzo sitamke tena hiyo kauli. Kwa sababu unapomtamkia mbele za watu kwamba unajuta ni dhambi. Mimi umeletewa na Mungu. Pamoja na maneno na mdomo yote umeletewa na nini? Na Mungu. Kila mtu anaitwa na Mungu mtu sahihi. Kwa hiyo mimi ndo sahihi wako.
Kati ya wewe na huyo mwanaume, nani alimtafuta mwenzake ama nani alikuwa wa kwanza kabisa kumpenda mwenzake kwamba mimi nahitaji kuwa na wewe?
Jamani, hivi mwanamume sio namtafuta mwanamke jamani. Hivi mimi nitamtafuta nitampata wapi? Nitajua alipo jamani. Sitapokutania jamani. Au mimi nichukue spika jamani faka. Mimi ndo kanitafuta jamani.
Kwa hiyo shemeji yetu ndiye alikutafuta.
Sio alinitafuta, tulikutana kwenye ngoma huko.
Mlikutana kwenye ngoma.
Mapenzi mnakutana kokote. Kuna watu wanakutana baa, kuna watu wanakutana sokoni, kuna watu wanakutana mitaani hivyo. Mimi nimekutana kwenye ngoma kanielewa. Akasema Kijiwe Nongwa nimekupenda pamoja na mdomo wako. Yaani nimekupenda sana. Wewe ni mwanamke msema kweli, mwenye kurekebisha na imani nikiwa wewe kuna mengi nitapitia. Na kweli na fly. Sababu kuna muda nikimwona simuelewi dawa zangu hazifanyi kazi, namfuata mbele za watu, nambwatiza, namchamba na unaibu ananyanyuka namrudisha nyumbani. Kwa kuna vitu anavipata.
Ulivyomchunguza ni mwanaume sahihi kabisa ambaye ulikuwa unahitaji kutoka moyoni mwako?
Sahihi, kwa sababu ananipenda na vilivyomo vimo ndio vitu muhimu kwa mwanaume. Yeye ananipenda, ni mwanamume ambaye kidogo yani kwanza anapenda akicharuka tunapigana mingumi. Hapa mtaa mzima mjumbe mwenyewe anatujua mtaani. Dawa kisha baba anapiga balaa na mimi sikubali, tunapigana.
Kwa zile dawa zikichuja tu basi hali ya hewa inabadilika.
Ukiona ngumi zinaanza na maneno majeuri jeuri, unajua dawa zimekwisha, utakuwa urudi tena kwa mganga urunyu.
Dawa zinakuwa zimechuja, mnaanza ngumi.
Si unajua kuna miaka mwaka unabadilika na dawa zinabadilika.
Wewe mwaka unavyogeuka unalinyo tu mzizi.
Lazima ulinyu dawa. Miunga, mizizi, unavyoweza, unavyochagua.
Okay. Ndugu za mme wanasemaje sasa?
Mimi ndugu ya mimi sijali kwa sababu mimi hapa hata mama mkwe wangu akikuja, kwa nini unamfanyisha kazi? Naambia jamani, kwani kuna ubaya mume wangu jamani kufanya kazi? Hivi mimi nikiumwa afanye nani?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mama mkwe wako, yani mama wa mme wake, mama wa mme wako sasa akija nyumbani nakuta yule mme wako anafanya kazi.
Anauliza sasa Kijiwe Nongwa vipi? Na mama mwache mama afanye kazi kwa sababu kuna leo na kesho. Naweza nikafa nikamwachia watoto ashindwe kufanya kazi kwa fulia naye. Mwenyewe ananyamaza.
Umezaa naye watoto wangapi?
Watatu.
Watoto wote watatu wanamuona baba yao anaosha vyombo.
Na yeye mwenyewe tena anawaambia kabisa, wanangu mimi naosha na wafundishie na nyinyi mkifikia hatua ya kukua kubwa muoshe vyombo. Na kwa sasa hivi wamekuwa wanamsaidia baba yao. Yeye anafua, anamchotea maji baba, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo baba anafua na watoto wanaona.
Kawaida huku kwetu Swahilini. Hadi kukuna nasi tuna vibaraza pale, tuna mwana anatoka Baba Juma, Baba Aisha, Baba Mwajuma, wote wanakusanyana pale wanafanya kazi zao.
Kwa hiyo hata hizi nguo ulizovaa amefua mume wao.
Anafua, sisi tunakwenda kwenye ngoma, anafanya usafi ndani, wanafanya kila kitu. Na kupika wanapika. Tena wanapika maharage ya nazi baraa.
Bwana
Wanaume wa huku. Okay, utasema ametia sukari.
Zai Kijiwe Nongwa.
Ndio maana yake.
Sema ile maneno yako normal.
Kipaji alichompa Mwenyezi Mungu.
Okay. Wenzako wanasemaje sasa the way ulivyoteka sasa mambo ya kuchamba chamba mtandaoni kama umechukua nyota za watu hivi?
Hapana, mimi ni riziki yangu narudi pale. Kila mtu ana riziki yake na kila mtu anakwenda kwa wakati wake. Na mimi kuna kipindi nitakaa, Kijiwe Nongwa atakufa, atakuja mwingine. Kikubwa unapopata nafasi yako itumie vizuri. Hiyo ndio kikubwa, tushauriane hivyo basi.
Labda unawaambiaje wale wanawake wenzako ambao wanatamani kumpata mwanaume kama uliye naye wewe lakini bado hawajapata?
Natamani mimi nachochoa wao tu wavumilivu na warekebishe wanaume zao. Kuna mwanaume mgumu, nitafutie mkate na chai analainika tu.
Kama mwanaume ni mgumu, dawa ni mkate na chai.
Analainika tu, rahisi tu.
Wanawake wenzako walishawahi kutamani kujifunza kwako mambo mengine kuhusu ndoa?
Nimewapata zaidi ya watatu katika hii nyumba.
Unawapa elimu ya ndoa na namna ya kuishi na wanaume.
Wapende waume zenu, waheshimu, wazingatieni. Mume akichelewa kurudi, usimwache nje, atauliwa na mbwa. Mfungulie mlango, mwambie mume wangu usichelewe tena, karudi tena, usifungue mlango, atajua mwenyewe pa kupotelea wapi. Kwa hiyo kuna adhabu kidogo tunawapa wanaume Kijiwe Nongwa. Kwa hiyo tunawakomesha na kama utakubali. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini kingine uzuri wake tunashukuru wanaume zetu waelewa na tuelewa.
Ulishawahi kupigwa na mmeo?
Mara kibao tu.
Kupigwa tu.
Tunapigana.
Tunapigana.
Kwa sababu mtu anayepigwa na maana kakaa kama vile bua. Lakini ukisema mimi nimesema hivi unipige bila hata kulisha kofi sio kwa maana tunapigana.
Kwa hiyo mwanaume akirusha kofi na unarusha.
Mimi napiga vichwa. Kofi siwezi, mimi sina mkono wa kupiga mwanaume alikomaa.
Kwa hiyo unapiga vichwa.
Mimi na dosi moja tu. Mimi mwendo wa dosi tu.
Siku ya kwanza uliompiga kichwa mmeo alikuwa kwenye gari?
Hapa nilichana umwamba pua huko. Mpaka mjumbe alikuja kumuuliza mpigwa na mwanamke na mwanaume. Akasema mke wangu.
Ulimpiga kichwa mmeo.
Motea.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.